Kuna uwezekano mkubwa wa muziki wa Bongo Flava kupenya mpaka kwenye chati kubwa za kimuziki duniani mara baada ya waandaaji wa chati maarufu za muziki Marekani kutangaza kuzindua rasmi chati ya Afrobeat ambayo itakuwa inajumuisha muziki wa Afrika, ambapo Bongo Flava ni moja kati ya aina ya Afrobeat itakayokuwa inapatikana kwenye chati hizo maarufu kabisa duniani, yani Billboard. Chati hiyo itakuwa na jumla ya nyimbo 50, yani top 50 za nyimbo tofauti tofauti kutokea Afrika, ambayo itaanza rasmi kupatikana Machi 29 mwaka huu. Vitu ambavyo vitazingatiwa ili muziki uweze kuingia kwenye listi ya Billboard ni umaarufu wa nyimbo husika nchini Marekani kwa kuzingatia mfumo rasmi utakaojumuisha mauzo pamoja na viwango vya usajili pamoja na matangazo ambayo yataangaliwa kupitia majukwaa tofauti tofauti ya muziki wa sauti, yani audio pamoja na video. Sasa hii inawezekana ikawa ni rahisi kabisa kwa muziki wa Bongo Flava kupenetrate kutokana na wasanii wa Bongo Flava mara kadhaa wamekuwa wakiongoza kwenye mitandao tofauti tofauti ya kuuza muziki kama vile YouTube, lakini vile vile kufanya vizuri kwenye platform nyingine za muziki. Lakini pia ikumbukwe msanii kutokea Next Level Music pamoja na WCB Wasafi, Rayvanny ameweza kutokea kwenye chati za Billboard Latini kupitia ngoma yake ya Mama Tetema akiwa amemshirikisha Maluma kutokea Colombia. Sasa hii itakuwa ni nafasi nyingine tena kwa wasanii wa muziki wa Bongo Flava kutokea Tanzania kuweza kuiwakilisha nchi vizuri kabisa kwenye soko la muziki wa kimataifa mara baada ya kuweza kupata charts za Afrobeat ambao ni moja kati ya muziki unaojumlisha Bongo Flava, kwa sababu Afrobeat unatajwa kama muziki ambao unatokea Afrika, Marekani unafahamika hivyo. Endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii kama Rick Media TZ. Vile vile nikukumbushe kusubscribe kwenye channel yetu ya YouTube kama Rick Media na kubonyeza alama ya kengele ili uweze kupata taarifa pale tunapokuwa tunaku-update. Mimi naitwa Mr. Updates. Unaweza ukanihala kwenye Instagram kama Mr. Updates_TZ. Hala.